Azizi Andabwile anaelezea namna ambavyo Young Africans imekamilisha usajili wake na mchakato ulikuwaje kuanzia mwanzo hadi mwisho. Anaeleza kwamba kazi haikuwa rahisi kwa upande wa Young Africans kukamilisha usajili wa mchezaji huyo Azizi Andabwile, kwani of course alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja wa kusalia ndani ya klabu yake. Hivyo basi kulikuwa na pata shika ya hapa na pale katika swala zima la kuvunja mkataba wake, lakini finally Young Africans ikafanikiwa kunasa saini ya kiungo wa boli, kiungo wa soka kwelikweli, na ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kulisakata soka ni Azizi Andabwile. Young Africans inaendelea kuboresha maeneo muhimu, na hapa ni katika eneo la kiungo cha ukabaji ndani ya klabu ya Young Africans, licha kwamba kuna Khalid Aucho, ipo pia Mudathir Yahya na Jonas Mkude, bado wakaona haitoshi, lazima waongeze nguvu katika eneo hilo, na bwana mdogo huyu ametua tayari maeneo ya Jangwani ili kuweza kutia nguvu, kuweza kuimprove kikosi kwa usajili huu. Namna ambavyo Young Africans wanaofanya, unaona kabisa ni timu ambayo inafanya usajili ambao of course ni very critical na ni usajili ambao uko very technical. Miguel Gamondi ni mmoja kati ya makocha ambao pengine watakuwa na wakati mgumu sana msimu ujao katika kupanga kikosi cha Young Africans, na pengine ni miongoni mwa makocha ambao wanaweza wakafukuzwa ndani ya muda mfupi sana kutokana na aina ya wachezaji ambao yuko nao. Miguel Gamondi na wachezaji wengi wazuri, kama akishindwa kuwatumia wachezaji hao wazuri, basi kuna kila haja ama kuna kila sababu ya Miguel Angel Gamondi kufungushiwa vilago. Kuna namna ambavyo pia mashabiki wa Young Africans wanahitaji ama wanatamani kuwaona wachezaji wote wazuri ambao wamesajiliwa na Young Africans msimu huu na wale ambao walikuwepo msimu uliopita, basi wao wanakuwa wanaanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kila shabiki anaona Aziz Ki akiwepo katika first 11, Clatous Chota Chama pia akiwepo, Pacome Max nao wote Dube wapo wakiwepo katika kikosi cha Young Africans. Ni kitu ambacho pia ni impossible ambayo pengine inaweza ikawa possibilized na Miguel Gamondi kwa vile kwa mtazamo wake.